Ninaomba ukae katika kiti chako cha muujiza asubuhi ya leo, kae katika uwepo wa Mungu wetu. Mungu awabariki sana ndugu zetu wa Praise Team. Bila shaka kazi yenu ni njema na ni ya baraka. Wapendwa mabibi na mabwana, ninawakaribisha tena katika ibada hii ya asubuhi, ibada hii ya baraka, na tunapoendelea na somo letu la ndani, na ni wakati mwema unaweza ukachukua notebook yako au kishikwambi, vyovyote vile, lakini uweze kutake note pamoja nasi asubuhi hii ya leo. Neno na semina yetu ya ndani ni From How to Who, na asubuhi ya leo tunaangalia juu ya mwendelezo wa somo letu From How to Who, na hapa asubuhi ya leo tunaliangalia juu ya lihau la Mariamu, na nimeliita lihau kwa sababu ya ukubwa wa hiyo hau yenyewe. Kuna vihau, kuna hau, kuna kihau, lakini kuna lihau. Sasa hapa ninazungumza juu ya lihau la Mariamu, na falsafa kubwa na pana ni juu ya kubishia maisha, kubishia maisha. Tafadhali hebu soma pamoja nami asubuhi ya leo kutoka kitabu cha Luka ule mlango wa kwanza mstari wa 26 mpaka wa 38. Kitabu cha Injili ya Yesu Kristo kama alivyoandika Luka Mtakatifu, ule mlango wa kwanza mstari wa 26 mpaka wa 28. Luka Mtakatifu mlango wa kwanza mstari wa 26 mpaka wa 38. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na neno la Mungu linasema, mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina la bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani mwake akasema, Salamu, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika wa Bwana akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa Mwana wa Aliye Juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo kicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, Mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni mwezi wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mariamu akasema, tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Amen. Na hili ndiyo neno la Mungu. Na tutulie tuombe. Mungu Mwenyezi Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mwokozi Mfalme, asante kwa ajili ya sana majira ya baraka asubuhi ya leo. Uhimidiwe kwa sababu unapenda kusema na kanisa lako na wala hautanyamaza. Wewe ni Mungu unayelituma neno lako nalo halitakurudia bure. Saa imefika na sasa ipo. Umwadhimishe Roho Mtakatifu katika ufahamu, mafunuo na utashi na akili njema zitokazo kwako, na upende kusema na kanisa lako waziwazi, wala usinyamaze. Sasa uwabariki watu wako daima, Utubariki e Mungu Mwenyezi kwa pumzi ya neno lako, useme nasi kwa lugha ya nyumbani kwetu. Saa imefika na sasa ipo, useme na kanisa lako waziwazi. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote na tuseme amen. Wapendwa mabibi na mabwana, tunaendelea na somo letu la From How to Who, na asubuhi ya leo tunamwangalia mama yetu Bikira Maria kama mmoja wa main character na miongoni mwa wale ambao tutaongea how. Tumezungumza how nyingi kadhaa katika Agano la Kale, na leo na kesho nitazungumzia how hii iliyopo katika Agano Jipya katika Injili ya Luka, na nitajaribu kuangalia pia na solutions. Leo nitazungumza juu ya lihau la Mariamu, alafu kesho nitajaribu kuangalia juu ya some solutions, baadhi ya namna ambavyo utatuzi ambao Mariamu alitumia katika kukabiliana pia na hau kubwa aliyokuwa nayo, ili pia wale ambao wanapata neema ya kuwa na hau. Lakini asubuhi ya leo tunazungumza juu ya lihau likubwa, na ndio maana tumeliita lihau la Mariamu. Hebu naomba uweke hiyo heading pale tafadhali. Kichwa chetu kinasema from how to who, from how to who, lihau la Mariamu. Kutoka namna gani mpaka nani? Na hapa tunasema li namna gani la Mariamu, namna Mariamu alivyoona uzito wakati malaika Gabrieli alipotumwa kwake kumwambia habari ya kuzaa Mwokozi wa ulimwengu, na ile CV aliyotamkiwa na malaika kwamba utachukua mimba, utamzaa mtoto wa kiume, jina lake utamuita Yesu, tena Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi, lakini ufalme wake hautakuwa na mwisho, ataketi katika kiti cha enzi cha Daudi baba yake milele, atawahukumu walio hai. Tena Mariamu anasikia ile CV kubwa namna hiyo, lakini Mariamu alikuwa na lihau likubwa ambalo aliweza kuuliza, how, inawezekana vipi jambo hili kutokea? Na tunapozungumza juu ya lihau la Mariamu, kabla sijaendelea mbele, lengo la somo hili la leo ni kuzungumza pia na watu ambao wana lihau likubwa. Yaani una lihau likubwa, limekuzidi age, limekuzidi uwezo, limekuzidi kupambanua, yani lihau likubwa. Nimeongea tangu tumeanza na Jumapili zilizopita juu ya hau mbalimbali, lakini leo nataka kuongea juu ya lihau likubwa, na pengine nitajibu maswali ya mtu mmoja ambaye ana project kubwa, ana huduma kubwa, ana maono makubwa ya kihuduma, maono makubwa ya karama na kipawa, maono makubwa ambayo anafanya kwenye maisha ya kwake, ana dream kubwa, ame dream big, hilo lihau. Na kwa kadiri ya ndoto, maono, huduma, karama, vipawa, uwezo aliokuwa nao mtu, kadiri unavyokuwa ni uwezo mkubwa wa kufikia ulimwengu, na ukubwa wa hau unaongezeka. Kuna vihau, kuna kihau, lakini kuna lihau. Na mimi nitazungumza juu ya lihau asubuhi ya leo. Na kama nilivyosema, nia yetu ni kuconnect kwenye maombi tarehe 21, yani Jumapili ijayo, katika kilele cha sadaka maalum ya ujenzi wa jengo kubwa ambalo tunajenga la hosteli ya maadili, Kijitonyama Maadili Hostel, kama linavyoonekana ni lihau hilo hapo. Lihau hiki sio kihau, sio vihau, hili ni lihau kama linavyoonekana pale. Lihau ni lihau hasa, lihau la ghorofa za kutosha. Lihau linajengwa hapo nyuma ya jengo hili, uwanja wa kujenga, kiwanja cha kujenga, eneo nimenunua tayari hapo nyuma ya hili jengo, ndio hapo lihau linategemea likae. Hili ni lihau. Sharika wenyewe wa Kijitonyama, mitaa yake ni mitaa ya kwa Mama Zakaria. Hebu weka hilo lihau nitamke kwanza mitaa yetu, yaani wamiliki wa hili jengo. Yaani nataka uelewe, wamiliki wa hili jengo ni usharika wa Kijitonyama na mitaa yake ya Tandale, Kwa Mtogole, kwa Mama Zakaria, sijui Kisiwani, sijui hivyo, kwa Kijitonyama, kwa Alimaua, yani ndio wamiliki wa hili jengo. Na sasa unauliza hili ni lihau ukilinganisha na Mtogole, yani Tandale, Kijitonyama kwa Alimaua, kwa Mama Zakaria, ndio lihau linakuja hapo lizito kama unavyoliona. Sasa hili litatokea kabisa, lakini najua haliwezi kutokea peke yake, litatokea na lihau likubwa la kwako. Tunakwenda sambamba na lihau likubwa. Oh my God, ungempigia Jehova makofi mengi. Haleluya. Linaenda sambamba na lihau la kwako, na najua kila mmoja ana lihau la kwake, na sisi tunakuja na mahau yetu makubwa Jumapili katika kutoa sadaka ya kuhitimisha, ya kuendeleza na changizo. Na Jumapili hii sisi tunang'ang'ania angalau tunaanza na bilioni 1. Just think big but start small. Kwa hiyo Jumapili tunategemea bilioni 1. Hau nalo ni lihau kubwa la Jumapili, lakini Mungu aliyelituma neno lake halitamrudia bure, litatimiza na makusudi yake. Wako wapi watu wachache wenye lihau? Haleluya. Na mimi nazungumza juu ya lihau asubuhi ya leo, na ninataka usirelax. Yaani sifundishi hili somo kama nakupa nafasi ya kurelax. Nafundisha somo hili kukuchallenge ukose usingizi. Kuwa na dream au ndoto ni kile kinachokusababisha usilale, si kwamba kulala ili uote. Kile kinachokusababisha usilale ndio dream yenyewe hiyo. Na hii ndiyo ambayo hainiachi nikalala kama mchungaji wa usharika huu. Sema amina. Asubuhi ya leo sasa nataka tuingie darasani. Haya, macho ubaoni tafadhali. Macho ubaoni. Hoja za kifalsafa na kitheolojia. Hoja za kifalsafa na kitheolojia. Macho ubaoni. Hoja za kifalsafa na kitheolojia. Hoja ya kwanza. Hapa tunasema lihau la Mariamu kwa sababu ya ukubwa wa hau aliyokuwa nayo. Tunaita lihau la Mariamu kwa sababu ya ukubwa wa hau aliyokuwa nayo. Na katika kitabu hicho cha Luka ule mlango wa kwanza mstari wa 34, nataka uangalie pale, nataka uone pale. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili maana sijui mume? Hiyo ni lugha ya Kiswahili. Kwa lugha ya Kiingereza inasema hivi: Then said Mary unto the angel, how shall this be, seeing I know not a man? Mariamu akasema, nitajuaje neno hili? Kubwa pale, how shall this be? That is the point I have this morning. Point yangu kubwa ni hii, how shall this be? Yaani kama unaishi hapa duniani hauna swali hili, ulishafariki siku nyingi. Lazima kila siku asubuhi unapoamka uwe na kitu kikubwa chenye swali hili, how shall this be? Unless otherwise ulisha rest in peace. Hata kama unaishi unakula riziki za walio hai, we ni marehemu. Lazima kwa binadamu yoyote una kipawa, how shall this be? Una huduma, ni mchungaji, ni padri, uko kwenye parokia, how shall this be? Ni kiongozi wa nchi, ni kiongozi wa serikali, katika wadhifa, nafasi na mahali pakiti ulichopewa. Kama ni kiongozi unayeamka hauna swali hili kila siku asubuhi unapoamka na kila siku usiku unapokwenda kulala, how shall this be? Wewe sio mtu wa kawaida, utakuwa una matatizo makubwa zaidi. Fanya biashara, mwekezaji, mtu yeyote Anayeishi kwa malengo hawezi kukosa swali hili la Mariamu. Na hii ni Mary questions. Haya ni maswali ya Mariamu. Na hili ni swali la Mariamu. Litakuwaje jambo hili? Litakuwaje jambo hili? Nimewaambia waumini wa Kijitonyama tunajenga jengo. Swali langu kama mchungaji wa ushirika huu, litakuwaje jambo hili? Litakuwaje jambo hili? Nikiamka asubuhi, litakuwaje jambo hili? Nikitembea barabarani, litakuwaje jambo hili? Nikiamka asubuhi kwenda, nikienda kulala, litakuwaje jambo hili? Litakuwaje neno hili? How shall this be? How shall this be? Litakuwaje neno hili? Kuna watu wanasema wana ndoto, wana karama, wana vipawa, wana vision, wana malengo, wanataka kuishi kwenye sense of purpose, kwenye kusudi la kuwepo, lakini wamekosa swali hili. How shall this be? Nataka nikwambie, kama hauna swali hili na unajiuliza kwa dhati bila kujihurumia, nataka nikuambie tena kwa mara nyingine, umerest in peace tayari. Na kuna watu ambao wamerest in peace, wanaamka as usual, wanaenda kazini as usual, wanarudi nyumbani as usual, hivyo wanasaini kwenye kitabu chao cha as usual. Hiyo kampuni ina hasara, ina faida, is up to huyo aliye na kampuni yake au huyo mwenye serikali yake. Kama unafanya maisha yako rahisi kiasi hicho, na kama ulishapumzika kiasi hicho kwenye maisha, basi unakula riziki zetu. Wewe tayari ni marehemu wa siku nyingi, unatuharibia mazingira duniani, unatusonga na unasonga walio na uhai. You must ask yourself, how shall this be? Na mimi nataka nikwambie, siko hapa kuongea na watu ambao wana vimawazo vinyonge. Naongea na watu ambao wana lihau la Mariamu. Na lihau la Mariamu ni kwa herufi kubwa kama lilivyoandikwa pale. Mariamu akauliza malaika, anaziuliza mbingu, how shall this be? Ukiwa na swali hilo, litakupeleka kwenye maombi, litakupangia siku za kufunga, litakupangia discipline, litakuweka discipline, litakutengenezea nidhamu binafsi, self discipline, litakusababisha usafiri kutoka one place kwenda another place. Utatoka mahali pengine hapa kwenda mahali pengine. Itakusababisha uanze kufanya na utafiti, itakusababisha uanze kuperuzi mambo kadhaa yanayohusiana na hicho kitu ambacho unakifanya. Una karama, una kipawa ambacho hakina swali la how shall this be. Unamwamini Yesu, unasema mimi ni Mkristo, namwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na hauna swali how shall this be. Wakati huyo Yesu alipowekwa tumboni kwa Mariamu, neno lililomweka huyo Yesu unayemwamini ndani ya tumbo la Mariamu, mama yake aliuliza, alisikia mwanzo mpaka mwisho malaika akimwambia, Mariamu salamu, umejaa neema, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Tazama, nimekuja kukuletea habari, utachukua mimba, utazaa mtoto mwanaume, atakaa kwenye kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Akapokea ile CV yote. Neno la kwanza Mariamu alilomtamkia malaika na kuzitamkia mbingu, aliuliza, how shall this be? Maana sijui mume, sina source, sina chanzo cha hayo mambo unayosema. Ni kama wewe ungesema sina source of income, sina mtaji, sina fedha, sina connection, sina hata umri huo, sina nafasi ya kufanya haya ambayo unaniambia. How shall this be? Na acheni watu wenye mahau duniani, tuacheni watu wenye mahau, tumevurugwa. Sio kama kuna watu wachache wanaonielewa hapa, wangempigia Jehova makofi yanayoeleweka. Haleluya! Watu wenye mahau duniani Tumevurugwa, hatuna nafasi ya umbea. Hata kama ukinikanyaga nitakuomba samahani, kwa maana wewe hauna hau pengine. Yaani unajua ukikutana na mtu ambaye hana hau na anakusumbua njiani, mtakie tu heri, muombe msamaha, mwache, kwa sababu una hau kubwa ambayo una mahali unaenda na ina maelekezo. Huyo ambaye amekukanyaga kwenye daladala, muombe radhi, hana hau. Hivi tunaelewana sawa sawa hapa? Anaweza kukushambulia kwa maneno, anaweza kukutukana, anaweza kukufanyia mizengo yote, lakini nataka nikuambie, mtu mwenye hau, hata namna anavyotembea anaenda kwa discipline ya tofauti. Sema amina. Na hili ni lihau la Mariamu. Na unajua lihau hili lilikujaje? Can we imagine hilo lihau ambalo Mariamu analiona likubwa kuliko yeye, bikira, binti mdogo. Alafu malaika hakutokea hata mbele ya baba yake na mama yake, hakutokea hata mbele ya Yusufu mchumba wake. Alimtembelea nyumbani, private time, private time, muda wake wa binafsi ndio malaika alimtokea mwenyewe nyumbani, na akaondoka bila ushahidi wowote ya kwamba kuna malaika amekuja ameongea hapa. Na ghafla Mariamu amepata kichefuchefu cha mimba, na mimba imeendelea kuongezeka ndani yake, na Yusufu hana habari. Yusufu amemute, ameleft. How shall this be? Kuna ndoto lazima ikuletee mgogoro. Kuna maono ambayo lazima yakuletee mgogoro. Ni maono halisi, ni maono mazuri, ni maono ya kimungu, lakini anakuletea mgogoro na watu wanaokuzunguka. Mariamu alipata mgogoro kwa sababu kuna watu ambao wana ndoto, wana maono makubwa, wana huduma kubwa na wanajaribu ku maintain peace. Sometimes it will never happen. Haiwezi kutokea amani wakati mwingine. Mgogoro wa Mariamu na Yusufu na familia ulitokana na ukubwa wa lihau alilokuwa nao. Na kuna watu mnapitia migogoro mikubwa na unajiuliza, mbona hata fulani sijamfanyia kitu kibaya, lakini mbona anahangaika na mimi, yani hivyo amenichukia, amenunia, ameleft kwenye maisha yangu, si amefanya hivi, sijui ananifanyia visasi. Ni kulingana na lihau ulilonalo. Yaani shida sio huyo mtu unayefikiri anakuletea matatizo, wala hakuchukii. Shida ni hilo lihau ulilolibeba ndani ya maisha ya kwako. Hoja ya kwanza. Hoja ya pili. Hoja ya pili, macho ubaoni. Ukombozi wa dunia hii kwa wanadamu wote na kuokoa maisha yao ulifanyika ndani ya tumbo la Bikira Maria. Yaani ukombozi wa dunia hii kwa wanadamu wote, kuokoa maisha yao kulifanyika ndani ya tumbo la Bikira Maria. Nataka kuzungumza nini hapa? Nataka kuzungumza juu ya mpango mkubwa wa kimungu kuufikia dunia au kuifikia dunia ndani ya mtu dhaifu na mnyonge. Mpango mkubwa wa kimungu kuifikia dunia ndani ya mtu dhaifu na mnyonge. Na huyu mtu dhaifu na mnyonge anajiuliza swali hili, how shall this be? Hallelujah. Na bikira huyu, kama kuna watu ambao ukijaribu kusimama katika theolojia na falsafa ya Bikira Maria na ukafundisha juu ya binti huyu mdogo bikira ambaye Mungu anamletea jambo kubwa ndani yake, mbingu zinashirikiana naye kuokoa dunia. Ndani ya tumbo la Mariamu Mungu anatengeneza ukombozi wa dunia. Ndani ya tumbo la Mariamu Mungu anatengeneza kanisa. Sasa ukizungumza ukombozi wa dunia huwezi kujua, lakini labda nizungumze hivi, ukubwa wa lihau la Mariamu. Fikiri binti mdogo namna hii. Unajua, Mimi nasemaga siku zote, nasema ni bora hata Mungu angemwendea mama ambaye ameshazaaga mara 7. Kuna wamama wamezaaga mpaka watoto 13, 14, alafu Yesu akawa hata wa 17. Ana experience ya uzazi. Alafu yuko na mume wake, kwa hiyo hata mambo mengine so zinaishiaga humo ndani. Lakini swala la bikira, unaweka major project ndani ya mtu dhaifu kama huyu. Sasa ukitaka kujua ukubwa huu, ni dhambi za dunia nzima tangu Adamu zinataka kuondolewa, lakini kupitia kwenye tumbo la Mariamu. Hili kanisa unaloliona duniani, unaona watu wanaofunguliwa, mapepo yanatoka, watu wanakombolewa, watu wanafunguliwa. Umeona utajiri na ukubwa na upana wa kanisa dunia nzima unatoka ndani ya tumbo la Mariamu, ndani ya binti mmoja bikira, mtu mmoja tu, mtu mmoja bikira. Upana. Leo ni tarehe 18 Septemba 2025 kutoka ndani ya tumbo la Bikira Mariamu. Kwa sababu huwezi kuandika tarehe na historia ama before Christ or after Christ. Na hii ni miaka, ni tarehe ya leo baada ya Kristo kuzaliwa. Ndani ya tumbo la Mariamu, saa na majira na wakati na tarehe ya dunia inarekebishwa. Ndani ya mtu dhaifu na mnyonge namna hii, anajiuliza how. Na kama ningeandika how ya Mariamu, ilikuwa how mpaka Yesu anafufuka kutoka kwa wafu. Safari yake ilikuwa from how to who. Mtoto amezaliwa, amekuwa mkubwa, ni mama yake. Mtoto hataki kujenga. Mariamu anamwambia, mwanangu, nunua hata kiwanja Nazareti, nunua kiwanja Yerusalemu, nunua kiwanja Bethlehem. Yesu anajibu, mbweha wana pango na ndege wa angani wana viota, mwana wa Adamu hana pa kulaza kichwa chake. Ubishi mkubwa. Na wamama wote wangetamani mtoto wake akifika mahali ajenge, aoe, kwa sababu CV inaonyesha atakuwa kwenye kiti cha enzi cha baba yake Daudi milele. How shall this be? Surprisingly, wakamkamata, wakamweka katikati ya majangili wawili, wakampigilia misumari ya inchi 6, wakamua. Na malaika alishakujaga kwa Mariamu akamwambia atakaa kwenye kiti cha enzi cha baba yake Daudi milele. How shall this be? Sasa nimezungumza kidogo tu juu ya how ya Mariamu. Akafa, wakampeleka kumzika, aliyemzika ni Yusufu wa Arimathaya. Mariamu anaondoka Gethsemane, anaondoka Kalvari akiwa na swali, how shall this be? Hivi ni kweli siku ile malaika Gabrieli alisema na mimi, huyu ni mwana wa Mungu, hicho kiti cha enzi cha Daudi baba yake juu ya ukombozi wa wanadamu? How shall this be? Unajua kuna watu ambao unaweza ukawa na ndoto ukaenda nayo alafu ikafika mahali kama imeisha kabisa. Na kuna watu wako kwenye stage hiyo, yaani imeisha kabisa. Yule aliyetabiriwa ndiye anayesimama kwenye kiti cha enzi cha ufalme wa Daudi daima, ni yule amewekwa katikati ya majangili na serikali na watu wote Wayahudi wamesema asulubishwe, asulubishwe. Hata akapigiwa kura na Baraba jangili jambazi, wakamchagua Baraba, wakamkataa Yesu. Na malaika alishamwambia Mariamu atakuwa mfalme wa daima kwenye kiti cha enzi cha Daudi baba yake. How shall this be? Kumbe sio kiti cha enzi cha Jerusalem wala kwa Wayahudi, lakini ni kiti cha enzi cha milele kwenye kiti cha enzi cha daima mbele za Mungu aliye hai. Nataka kuzungumza kidogo juu ya wale ambao walikuwa wana lihauli kubwa, wakaanza process na kama hau inayeyuka yeyuka hivi. Sasa nafasi haitoshi. Falsafa na theolojia ya lihau la Mariamu lina stages nyingi sana.
ambazo siwezi kuzungumza hapa. Nimesummarize chache tu juu ya challenges ambazo unapata kwenye karama, kwenye kipawa, kwenye keria, kwenye uongozi, kwenye siasa, changamoto ambazo unaweza ukakutana nazo na ukawa na hilo lihau. Na kama navyozungumza juu ya how shall this be, jambo kubwa kutokea mahali pa hovyo kama mgorofa kama huu, kutokea Tandale, kutokea kwa Mtogole, kutokea kwa Mama Zakaria. Hebu niwekee tena hilo lihau langu pale, linanitia moyo nikiliona jamani. That how, hilo lihau linapotokea hapa. Sharika wa Kijitonyama ni usharika wa Uswahili kabisa, ni uswahilini kwetu na tunayapenda maisha yetu ya uswahilini. Hii how kutoka kwa Mama Zakaria, kutoka Mtogole, kutoka Tandale, hivyo kutoka Kijitonyama kwa Alimaua, lihau, jambo kubwa la kufikia ulimwengu. How shall this be? This is the question. Hoja ya tatu. Hoja ya tatu. Macho ubaoni. Hata malaika Gabrieli atumwe kwako kutoka mbinguni kwa ajili ya ndoto na maono yako, lazima akuachie lihau la kutosha. Yaani unajua kuna watu wengine wanataka Mungu shuka sasa, Mungu shuka sasa. Haya, ameshuka. Lakini akishuka kwako malaika Gabrieli aliyetoka kwa Mungu na ametumwa all the way from heaven. Yaani ametokea mbinguni kwenye mitaa ya uzunguni na amekuja kwako kwa ajili ya ndoto, maono, kipawa, huduma, karama, mpango ulionao kwenye maisha ya kwako, lazima akuachie lihau la kutosha. Mungu anaposema na wewe juu ya maisha yako, si kwamba analiondoa lihau, analiweka lihau kwenye maisha ya kwako. Kwa hiyo nataka kusema nini? Kwa namna yoyote, kwa namna yoyote ile, hau haiepukiki. Huwezi kuepuka hau. Hau haiepukiki. Yaani namna gani? Swali la kujiuliza, namna gani haiepukiki? Hau haiepukiki. Maisha yako yote ni from how to who. From how to who. Mariam leo ana anwani. Na ndugu zetu wa Katoliki wamenisaidia sana kuihana anwani yake. Kunalo shirika la Bikira Maria Mama wa Rosari, shirika Bikira Maria Mama wa Moyo wa Huruma, Bikira Maria, wana mashirika mengi na masista na watawa na mashirika yametapakaa dunia nzima wakihana ile heshima ya yule mama. Lakini amekuwa na maisha ya from how to who. Ukifikia kwenye who, umetengeneza anwani. Na Mama Maria ametengeneza anwani. Kuna sala maalum kama la sala za Rosari, Sala Maria umejaa neema, Bwana yunawe, kwaya nyingi na nyimbo nyingi zinazoimbwa duniani kote juu ya kuheshimu safari ya Mariamu, maisha yake yote ya from how to who, how shall this be. Sasa vipi kuhusu lihau la kwako? Vipi kuhusu lihau la kwako? Yaani una lihau gani likubwa kwenye maisha ya kwako ambalo asubuhi ya leo unataka kusema, mchungaji, I have to connect with you. Nataka connect na hilo lihau ambalo unatembea nalo kwenye madhabahu ya kwako. Point ya nne. Point ya nne, my time is over almost. Macho ubaoni. Haijalishi ukubwa wa lihau, kubali kutumika kama Mariamu. Haijalishi. Haijalishi likubwa la hau, accept. Kitu cha kwanza, yani tunaposema kwamba solutions ya lihau likubwa ulilonalo, yani matokeo, au utatuzi wa how kubwa ulionayo, the first stage, accept it. Kubali kutumika, kubali kuingia kwenye hiyo vision na hiyo dream. Kwenye Agano la Kale wanasema wale Joshua alipokuwa na how, aliwaambia makuhani wabebe sanduku la Bwana, how to cross Jordan River, but they have to start the impossibles. Wakanyage kwanza kwenye mito ya Jordan na maji yatagawanyika. Walipokanyaga makuhani, yale maji yakagawanyika. Mpaka wanakuja, mpaka wanabeba sanduku, maji yako level city. Maji yako pale. Kwanza accept, kubali. Na Biblia inasema Mariamu alikubali, akasema hivi katika kitabu cha Luka ule mlango wa kwanza mstari wa 38. Mariamu akasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika wa Bwana akaondoka akaenda zake. Yaani Mariamu akasema, tazama mimi ni mtumishi wa Bwana. Na hapa ninataka kuzungumza juu ya tazama mimi ni mtumishi wa Bwana na itendeke kama ulivyonena. Ndivyo Mariamu alivyosema. Tazama mimi ni mtumishi wa Bwana na itendeke kama ulivyonena. Na itendeke kama ulivyonena. Na itendeke kama ulivyonena. Mabibi na mabwana, ruhusu mambo makubwa yatokee ndani yako. Ruhusu mambo makubwa yatokee ndani yako. Usibishie maisha. Ndio hicho kitu nataka kuzungumza hapa. Kuna watu ambao unaubishi, hata asubuhi ya leo umeamka na ubishi. Lakini Mariamu alikuwa flexible. Akasema na yatendeke kama ulivyonena. Tazama mimi ni mtumishi wa Bwana. Ruhusu mambo makubwa yatokee ndani yako. Kwenye karama uliopewa na Mungu, ruhusu mambo makubwa yatokee ndani yako. Ondoa ubishi, acha kubishana na maisha. Kwenye neema, uwezo, kibali, nafasi ambayo Mungu amekupa katika maisha yako, ruhusu mambo makubwa yatokee ndani yako. Kama ni kwenye biashara na uwekezaji, ruhusu mambo makubwa yatokee ndani yako. Duniani na mbinguni wanahitajika watu walio tayari kuruhusu mambo makubwa yatokee ndani yao. Duniani na mbinguni wanahitajika watu walio tayari kuruhusu mambo makubwa yatokee ndani yao, na wewe ni miongoni mwao. Mabibi na mabwana, ninamaliza speech yangu asubuhi ya leo nikisema, tazama wewe ni mtumishi wa Bwana na yatendeke kama alivyonena kwenye maisha ya kwako. Wako wapi watu wachache hapa wanaosema na yatendeke? Wako wapi watu? Nione mtu anayesema na yatendeke, yale maono na yatendeke, ile huduma iliyoko ndani yake na itendeke. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God, na itendeke. Mimi nasimama kwenye madhabahu hii ninakutabiria kwa neno la Bwana na yatendeke. Oh my God, oh my God. Si kwamba hakuna maono, si kwamba watu hawajaandika proposal mbalimbali, si kwamba watu hawana michoro. Watu wana michoro, watu wana picha, watu wana michoro ya majengo kama mchungaji Kimaro nilionayo na michoro mikubwa. Lakini asubuhi ya leo kwenye madhabahu hii ninakutabiria yatendeke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwenye mikono yako na yatendeke. Wako wapi watu wanaosema na yatendeke? Wale wengine mko hapa mna mambo ambayo mnategemea kuyafanya katika mwaka huu. Wengine mnataka kufanya finishing Christmas hii, unataka uingie kwenye nyumba yako. Nasimama kwenye madhabahu nasema na yatendeke kwa jina la Yesu. Wako wapi watu wanaosema na yatendeke? Inua mikono yako, pigie Jehova na makofi ya shangwe na vigelegele. Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie na yatendeke. Mwambie asubuhi ya leo ninakubariki na yakatendeke. Wengine mnajenga kijijini, Wengine mnataka kuondoa umaskini kwenye familia. Ninasimama kwenye madhabahu hii, ninakutabiria kwa neno la Bwana na yatendeke. Wengine mnakimbia, mnategemea nafasi mbalimbali, na yatendeke. Wengine mmekusudia kupanda kiwango cha neema, kiwango cha huduma, kiwango cha upako, na yatendeke. Wako wapi watu wanaopokea hapa, wanaosema na yatendeke? Ninasimama kwenye madhabahu hii, ikiwa yalitendeka kwa Mariamu, acha yatendeke kwenye maisha ya kwako. Wako wapi watu wa neema ya Mariamu hapa, wanaopokea neema ya Bikira Maria? Ninasimama kwenye madhabahu hii, ninawatangazia hivi leo, Mariamu akasema na yatendeke, na yakatendeka. Na leo kanisa tunahubiri Injili, yametendeka. Watu wanabatizwa, watu wanaokolewa, watu wanaponywa, watu wanahuishwa. Tarehe ya dunia imeandikwa, yametendeka. Yametendeka kwa jina la Yesu Kristo. Wako wapi watu wachache wanaoelewa leo? Kama dunia imeshikilia tarehe, kama kanisa limeshikilia tarehe ya dunia, yametendeka. Kama Yesu amekufa akafufuka, yametendeka. Kama watu wamekombolewa, yametendeka. Kama vifungo vinavunjwa, yametendeka. Kama injili inahubiriwa leo, yametendeka. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii, nasema yatendeke kama ya Mariamu. Wako wapi watu wachache wanaopokea? Nasema yatendeke kama Mariamu. Mpigie Jehova na vigele. Piga tena Yesu asikie. Kwenye biashara yako yatendeke, kwenye familia yenu yatendeke, kwa watoto wako yatendeke kwa jina la Yesu, kwenye keria yao yatendeke, kwenye elimu yao yatendeke, kwenye hiyo saiti ambayo imeshakuwa na ukungu, nyumba haishi, yatendeke. Inua mikono yako, pigie Jehova na vigelegele vya shangwe. Nasema yatendeke kwenye biashara yako leo, yatendeke kwenye uwekezaji wako leo, yatendeke kwenye kazi ya mikono yako, yatendeke kwenye uwekezaji, yatendeke kwenye uongozi, yatendeke. Hata kama kuna mchawi aliyekuwa amezuia ya kwamba hayatatendeka, ninaposimama kwenye madhabahu hii natangaza yatatendeka. Yametendeka kwenye maisha yako, yatendeke, yatendeke, yatokee, yawepo. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Ikiwa kanisa lipo, maono ya Mariamu kwenye tumbo lake ndiko kulikotengenezwa the power of church. Nguvu ya kanisa ilitengenezewa kwenye tumbo la Mariamu, bikira asiyejua mume. Akasema nalitendeke, na yakatendeka. Na mimi nasimama hapa, yatendeke, yatendeke ya kwako. Nitakuja kuyafungua mwenyewe. Majumba hayo utajenga, nitakuja kuyaweka wakfu mwenyewe. Hayo ma shopping mall, hayo mahospitali, hayo ma project makubwa, nasema yatatendeka na nitakuja kuyafungua mwenyewe kwa mikono yangu ya kichungaji. Washindi wachache waseme amina. Pigie Jehova na makofi mengi ya shangwe na vigelegele. Yatendeke, yatendeke. Yeyote anayeamini kupitia kwenye hii madhabahu, ninasimama asubuhi ya leo nasema yatendeke, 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 na yatokee na yatatokea. Wanaosema amina ya wampigie Jehova na makofi mengi. Haleluya.